Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, jana tulianza Suratul Jinni ambayo ni sura ya 72 katika sura zilizomo katika Qur'an. Tulieleza utangulizi wake kama walivyoeleza mabwana wakubwa, wanachuoni wakubwa, Imam Alusi rahimahullah katika Ruhul Maani, Imam Al-Fakhr Razi rahimahullah katika Tafsirul Kabir au Mafatihul Ghaib, katika tafsiri ya Imam Qurtubi Al-Jami' Al-Ahkam Al-Quran, katika tafsiri ya Imam Az-Zamakhshari Al-Kashaf rahimahullah, na katika tafsiri ya Ahmad Mustafa Al-Maraghi. Kwa hiyo jana katika kuelezea utangulizi wa Suratul Jinni tulikuwa tumeelezea tafsiri tano tulizozirejea utangulizi wake kama walivyoeleza wanachuoni hao, na tukasema kwamba leo tutabidi tuangalie nini kilichomtokea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imam Qurtubi anasema ruwiya an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud kwamba hakika wa Mtume wa Mwenyezi Mungu qala, alisema umirtu an atluwa al-Qur'ana ala al-jinni faman yadhhabu ma'i, nimeamrishwa na Allah nikawafikishie vile vile majini niwasomei Qur'ani wasilimu, nani atakayekwenda na mimi? Fasakatu, maswahaba wakakaa kimya. Kama vile nimealikwa msikiti wa Ilala kwa Sheikh Abdul Wakati, nani atakwenda na mimi? Watu wakae kimya. Sasa nimetoa mfano, Mtume aliwaambia masahaba akiwepo Abdullah ibn Mas'ud, jamani, nimeamrishwa na majini hao, nimeamrishwa na Allah na wao nikawasomea Qur'ani kama ninavyowasomea nyinyi, wasilimu kama mlivyosilimu. Faman yadhhabu ma'i, wa fi riwaya faman yusahibuni, naye nani atakayefuatana na mimi? Fasakatu, wakakaa kimya. Thumma qala thaniya, kisha Mtume akasema mara ya pili. Thumma thalitha, kisha mara ya tatu. Thumma, masahaba wote wanaogopa. Thumma qala Abdullah ibn Mas'ud, kisha Abdullah ibn Mas'ud akasema ana, mimi, adhhabu ma'aka ya Rasulullah, nitakwenda na wewe kwenda kuwasikiliza hao majini utakavyowasomea Qur'an. Abdullah anasema fantalaqa, Mtume akaondoka na mimi, hatta jaa alhajun, mpaka akafika katika eneo linaloitwa Hajun. Hajun ni hapa msikiti wa Qiblatain, halafu Haram Makki unakwenda kuifata pale msikiti wa Lindi ama pale Haramain, ndio umbali wake. Akaenda naye mpaka Hajun katika Shi'b Abi Dubbi, katika Shi'b Abi Dubbi. Fakhatta alayya khattan, anasema Mtume akanipigia mstari walipofika pale. Faqala, akaambia la tujawizuhu, usivuke mstari, baki hapo hapo. Thumma madha ila alhajun, kisha Mtume akaelekea Hajun, yeye akabakia pale. Fanhadara alayhi amthalul hajar, akawa Mtume ameteremkiwa amthalul hajari, mfano wa wanyama kama vile ndege, njiwa, mawe, wanashuka pale. Yamshuna yaqrauna, wale majini walikuwa wanatembea pale. Yaqrauna fi dufufi, wanatembea miguu yao unasikia ti ti ti. Abdullah ibn Mas'ud anasema kama taqra'u niswatu fi dufufiha, kama vile akina mama wanapopiga ngoma zao katika sherehe zao. Hatta ghashauhu, mpaka wakamzunguka Mtume.
Fala arahu, simuoni tena. Abdullah ibn Mas'ud anasema faqumtu, nikasimama kumchungulia Mtume. Faaumaa ilayya biyadihi, akanionyesha kwa mkono wake, anijlis, hapo hapo usiondoke, tulia hapo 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 hapo, nina miamba hapa. Anasema faaumaa ilayya, Mtume akanionyesha biyadihi, kwa mkono wake, baul mulabasa, kwa kutumia mkono wake, anijlis, tulia hapo hapo usiondoke. Fatala alqur'ana, Mtume akawasomea majini Qur'an. Falam yazal sautuhu yartafi, sauti ya Mtume ikawa inakwenda juu katika Qur'an. Walasiqu bil ard, majini wote wakalala ardhini, hata ma arahum, mpaka siwaoni, waliposikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwasomea Qur'an. Falamma mfatala ilayya, Mtume aliporudi kwangu, qala, akaniambia aradta an ta'tiyani, ulikuwa unataka kunifuata? Qultu, nikamwambia naam ya Rasulullah, nitaka nikufuate, maanake nishaingia wasiwasi. Qala ma kana dhalika laka, haikufaa kwako wewe kufanya hivyo. Haulai ljinnu, hawa ni majini, atau, wamenifuata, yastami'una alqur'ana, wamekuja kusikiliza Qur'an. Thumma wallau ila qaumihim mundhirin, kisha wamerudi kwa majini wenzao kwenda kuwaonya. Fasaluni zada, wameniuliza baada ya kusilimu, sisi chakula chetu halali ni kipi? Fazawattuhumu, nikawapa chakula, nikaambia chakula chenu nyinyi al-uzma, al-uzma, al-uzma ni mifupa, walba'r, fala yastatibanna ahadukum, asije akastanji mmoja wenu, asistanji mmoja wenu kwa kutumia mfupa. Ndio maana utakuta hata katika vitabu vya Kishafii, ukirejea katika Muqaddimatul Hadramia fi Fiqh Sadat Ash-Shafi'i, ukirejea katika Ghayat wa Taqrib, unakwenda katika Hidayatul Atfal Sheikh Al-Amin Al-Mazrui rahimahullah, unakwenda katika Fathul Muin, unakwenda katika vitabu vingine vya kifiqhi, wanasema katika kustanji, umekosa, usistanji kwa kutumia mfupa, kwa sababu siku ile Mtume aliwaambia ni chakula chenu mfupa. Mtu ambaye amekula nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, ya ngamia, ya kuku, ya kondoo, na akawa ama mfupa wa samaki hakusema bismillahi, basi kile ni chakula cha majini. Kwa hiyo ukikuta mfupa, ukienda katika masala ya istinja katika vitabu vya fiqh vya Kishafii, ukienda katika babu istinja kwamba unaweza ukastanji kwa kutumia mfupa, wamekataza, wanasema ni hatari, kwa sababu unaweza ukawa unatumia kustanjia chakula ambacho ni cha majini. Kwa hiyo wakawa wamepata maelekezo hayo. Qala Ikrima, Ikrima anasema wakana 12,000 min jazirati al-Mawsil, walikuwa majini 12,000 wametoka katika kisiwa cha Mausil, Syria. Majini 12,000 na majini 7 kutoka Nasibaini, Iraqi. 12,000 jumlisha 7 unapata ngapi hao? Naam, 19. Kwa ina maana majini 19 walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hapa ni wapi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana nao wapi? Leo kesho umekwenda, nenda Makka. Shafika Makka hivi sasa kuna flyover namba 1, utapita pembeni mwa ikulu ya Makka. Ukishuka pembeni mwa ikulu ya Makka, mbele yako utaona nyumba ya ghorofa moja. Pale ndipo nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallama alipozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtaa ule unaitwa Shi'b Bani Hashim, Shi'b Bani Hashim, mtaa wa Bani Hashim. Wenyewe wenye mji wao Mamwinyi Bani Hashim. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Ma'ad ibn Nizar ibn Adnan ibn Ismail alayhi salam. Wasammihi idha wadatihi Muhammad li'annahu satuhmad uqbahu. Aliambiwa mtakapomzaa huyu muiteni Muhammad, kwa sababu mwisho wake atakuwa anatajwa sana Muhammad. Na siku alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale mzee Abdul Muttalib alimchukua Mtume bado kichanga, siku ile ile akawa anazunguka naye kwenye Al-Kaaba, anazunguka naye kwenye Al-Kaaba, na huku anasema maneno haya: alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulama at-tayyib al-ardani qad sada fil mahdi ala al-ghilmani u'idhuhu dhil baiti dhil arkani. Haya utayapata wapi? Rejea kwenye sherehe ya Barzanji ya mzee Jaafar al-Barzanji rahimahullah. Hata kama usiamini, usibishe, pitia tu uende ukasome bas. Maanake kuna mtu mwingine anasema anasoma mambo ya kibidaa bidaa ya kikhurafi, hiyo yako wewe, niache mimi na yangu. Ndivyo walivyotusomesha mashekhe wetu hawa rahimahumullah, Sheikh Yusuf Nturanya rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Khalfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Kabeke rahimahullah. Unakwenda kule Kasingirima, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah. Unakuja hapa Katonyanga, Sheikh Eid Hassan Kiburwa rahimahullah. Pale Ujiji kuna watu, sisi wakati tunasoma kuna watu walikuwa wanamzunguka Sheikh Khalfani, tulikuwa tunawaita masahaba. Hapa kuna mzee Ndauga rahimahullah, hapa kuna mzee Musambaru rahimahullah, hapa kuna Sheikh Kabeke rahimahullah. Yani hawa watu ni watu walikuwa na pesa. Nazungumza kitu ninachokiona. Sisi watoto tunasoma pale Ujiji, sisi ni watoto wa vijijini. Mimi sio mtoto wa Kigoma mjini, tumetoka vijijini, lakini hawa wazee ndio wametufanya kuwa watoto wa mjini kwa ilmu waliotupa. Tulikuwa washamba tu, kwa sababu ilmu, ukiwa na ilmu unakuwa mtu wa mjini, na hata ukiwa wewe huna ilmu, ukiwa mjini we mshamba tu. Ndio maana mshairi mmoja anasema, bililmi walmali yabna nnasu mulkahum wala yubna almulku ala juhlin wa iqlal fakam minan nasi man kana wadi'an haqiran dhalila farafa'ahu alilmu ila maratibil kamal allati ajaza an-nasu an al-wusul ilayha. Ilmu. Sasa wale wazee vichwa vya Kigoma, ndio maana nakwambieni Kigoma hivi sasa inakiza Alhabib. Tangu walipoondoka watu wema hawa, tunayajua sisi wenyewe watoto wa Kigoma tuliosoma kipindi kile. Hawa wazee ndio wataja, mzee Ndauga, mzee Musambaro. Ukienda hapa kuna Ahmad Saadallah, ukienda hapa, ukienda mjini kuna muhindi mmoja alikuwa anaitwa Muhammad Jan. Subhanallah, hawa watu walivyosimama na mashehe wa Kigoma. Yani hawa watu wakifikiwa taarifa kwamba kuna mwanafunzi pale Kabondo anataka vitabu, wallahi unanunuliwa vitabu. Mimi tumetoka katika familia maskini, sawa. Babangu alifariki mapema, tukabakia mikononi kwa kaka yangu Adam Ahmad Rusaganya, akatulea mpaka nafikia kusoma, kuja yeye anasimama Adam, mimi pamoja na ndugu zangu. Lakini katika familia yote ya Rusaganya mimi ndio nimesoma Qur'an, familia yote yote, sababu baba yetu sisi hakuwa Muislamu, amezaliwa katika ukafiri, akasilimu. Alipokuja hapa Tanga akatamkisha shahada kwenye mashamba ya mikonge, wakamuita Ahmad. Alipokuja Kigoma na mimi nilipozaliwa akaniita Hashim, babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Raha sana.
Unakuwa na jina la babu yake Mtume sallallahu Hashim ibn Ahmad. Alafu hapa kwenye Rusaganya ndio inaingia ndimu sasa hapo. Hapo ndio inaingia ndimu, lakini ni Hashim Ahmad. Yani hawa ukienda, subhanallah, la ilaha illa Allah, hawa walikuwa ni watu wema. Sheikh Alfani ni mwanachuoni anafundisha, alikuwa na kijiduka cha kuuza mafuta ya taa, pipi, unga, chumvi. Darasa lake lote wanafunzi wake wote wanakuja pale, tofauti na sisi tukuja baadaye tukawa tunasomea darasani, lakini tukiwa na mushkil tunakuja huku. Basi wakati shekhe anafundisha wanafunzi, Mzee Ndauga rahimahullah, Mzee Musambaru rahimahullah, Sheikh Kabeki rahimahullah, wanamuuzia duka lake, wanatoa chenji kwa wateja, wanakaa, wateja wakiondoka wanamsikiliza shekhe. Shekhe sio kazi yake kuuza duka, ye anafundisha pale pale. Watu kama hawa wakana wanachuoni hivi wako wapi? Naeleza kitu ambacho nimekiona. Na Ujiji ilikuwa na nuru, Ujiji ilikuwa na nuru. Iko wapi Ujiji tena? Nimekwenda mwaka juzi naona kiza tu, lakini nilipofika nimekwenda kuwatembelea wote kwa zuri kwenye makaburi yao rahimahumullah. Nimekwenda kwa Sheikh Abdul Muhsin pale Kasingirima rahimahullah, kisha nikaja hapa Ghazali tuliposoma, wamezikwa pale pale mashekhe chuoni kwetu, Sheikh Omar Himidi, Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, wamezikwa pale. Halafu unakwenda Kabondo kule chini amezikwa Sheikh Kabeki. Na kuna mmoja katika watu ambao ni masharifu walitoka Komoro, nadra kwa watu wa Ujiji kumjua huyu. Allahumma uwe mtoto wa Kigoma, lakini kama ni wakuja huwezi kumjua. Umezikwa watu wema kule. Sasa wakati tunasomeshwa hii Barzanji, sherehe yake inaitwa Madariji Suudi. Madariji Suudi. Hivi vitu tumevichukua mpaka leo vipo kichwani, vipo kichwani. Hawa ni walimu wetu, mashehe wetu. Ibilisi mwenyewe anajua siwezi kumthubutu kumtukana shekhe wangu. Ibilisi mwenyewe anajua, Ibilisi mwenyewe anajua siwezi. Hawa ni mashehe wetu, walimu wetu, watu wema, wametufundisha. Kama sio wao tungebakia tumbumbumbu. Sasa unapokuwa unafikia pahala kwa watu waliokuinua, lazima uwataje. Hawa ni watu wema, watu wema. Nakumbuka siku moja tulikuwa na masala darasa la 5 ibtidai katika kitabu cha Hidayatul Atfal, tulibishana na shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Rajab, Sheikh Thabit Rajab Nyamweru rahimahullah. Tulipofika katika mlango babu Jumaa, idha saada al-khatibu ala al-minbar thumma khatab fala yatakallamanna ahadun minkum. Sasa tukamwambia shekhe pale msikiti wa Kitongoni ambao ndio alikuwa msikiti wa Ijumaa, Sheikh Omar Himidi ndio alikuwa anatoa khutba. Mimi wakati palikuwa panatembezwa kisanduku cha hela kama hiki hapa. Sasa nikamwambia shekhe, mimi wakati na mimi nataka nichangie hela, nitoe sadaka, na shekhe yupo pale. Sasa nikitoa hela si nitataka chenji, tutabadilishana, itakuwaje? Si nitakuwa nimeongea? Mwalimu kule akatwambia, nyinyi watoto acheni uhuni, hujaongea, ngoja niwapelekeni kwa mzee. Akaandika barua. Nikaondoka mimi na Sheikh Omar Semasaba rahimahullah na Sheikh Uthman kutoka Sunuka rahimahullah, tukaenda kule na kijana mmoja anaitwa Yahya Ngoroka. Tulipofika pale tukamwonyesha barua, akatuuliza, nyinyi watoto ni watoto wa Ujiji, watoto wapi? Tukamwambia hapana, sisi watoto wa Ujiji, si watoto wa vijijini. Akamwambia nyinyi, Sheikh Alfani alikuwa anapenda utani, alikuwa anatumia lugha, anasema nyinyi watoto acheni urugaruga, msiwa rugaruga, manake msiwa ukorofi. Akasoma, akamwambia nani atasoma? Akasoma mmoja kati yetu. Akamwambia kwanza hapo unasoma hapo, hiyo nini? Hiyo ni fa'il au maf'ul? Akawa anaita ukorofi kwenye nahwu kidogo. Tukachanganyana naye pale. Sheikh Kabeke akamwambia Sheikh Alfani, Sheikh Alfani, hawa watoto wametoka vijijini, lakini hawa watoto waangalie, vitakuja kuwa vichwa baadaye. Hivi vichwa baadaye. Sheikh Alfani akamwambia kweli watoto. Mzee Daudi akasema naam, ni kweli bwana, Mungu yote anayajua hayo. Na ndio maana siku namaliza Ghazali pale Kitongoni, Sheikh Kabeke alitamka maneno ambayo watu wema wakisema maneno yamekwenda, imeisha hiyo. Wakati ninapokea certificate yangu ya darasa la 6 ibtidai, Sheikh Kabeke alisema, Sheikh Alfan, Sheikh Omar, mnamuona huyu mtoto huyu wa Kiha huyu mtoto wa Kiha huyu, huyu atakwenda Madina, wallahi. Huyu atakwenda Madina, huyu atakwenda Azhar, wallahi kama alivyosema huyu mwenzangu alikwenda Azhar, Sheikh Uthmani Mpanda rahimahullah, mimi nikaenda Madina,
Chagua kwa Mtume
nimechaguliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Hashim nikarudi kwa Hashim, unaona raha hiyo eh? Hashim nikarudi kwa Hashim, alafu kwa Ahmad.
Allah baba.
Unaona sasa, leo kesho mmekwenda Maka, njoo nyumbani kwa Mtume, panaitwa Shibi Bani Hashim, na kuna bango limeandikwa Bani Hashim Street. Kama hutoliona acha ubishi, niambie mimi nikupeleke, lipo lile bango. Ukitoka pale tembea hapa mpaka unakwenda hapa kwenye petrol station ya hapa Msimbazi, ndipo utakwenda kuukuta msikiti. Kuna misikiti mitatu, kuna Masjidur Raya na kuna Masjidu Shajara na kuna Masjid Al-Jinn. Sasa pale Mtume alikutana nao pale, na pale alipokutana nao palikuwa plain, patupu pakavu, lakini kwa sababu Abdullah ibn Mas'udi alikuwepo na anakawa anasimulia, kwa sababu ndiyo sahaba pekee aliyeshuhudia lile tukio. Kwa hiyo ile sehemu imekwenda mpaka imejengwa msikiti. Mara mwisho ule msikiti umefanyiwa ukarabati mwaka 1421 Hijiria, na alama maandishi yapo pale. Msikiti mzuri, Masjidul Jinni. Lakini nikwambieni kitu, huwezi kuswali Alhabibi msikiti ule mara mbili kama hujaona tukio. Hii nakwambia, msikiti ule huwezi, lakini ni tukio ambalo sina madhara wala huwezi kuswali mara mbili au mara tatu, lazima ukute kuna tukio pale. Sasa pale ndipo Mtume akawa amekutana nao, na pale pale pana msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Sasa ule msikiti Masjidu Shajara, sababu yake ni nini? Wale majini 12,000 waliokuwepo pale kutoka katika mji wa Mosul, asema wa fi riwaya intalaqa bi hatta idha ji'na almasjid alladhi 'inda ha'it Auf khatta li hattan. Sasa walipofika pale, faqalu, wakamuuliza ma anta, walimuuliza Mtume, ma anta, we ni nani? Mtume akamwambia ana nabiyullah, mimi ni mtume wa Mungu. Qalu faman yashhadu laka ala dhalika, kama we ni mtume, majini hao majini watata, kama we ni mtume, ni kitu gani kitatoa ushahidi wewe kwamba ni mtume? Qala hadhihi shajara, Mtume akamwambia majini, mnauona huu mti? Huu mti unanijua mimi ni mtume. Faqala, akasema ya shajara, wewe mti, wewe mti. Fajaat tajurru uruqaha, ule mti ukang'oka unaburuza mizizi yake. Qaqa hatta intasabat baina yadayhi, mpaka ule mti ukafika ukajikunja mbele ya Mtume. Faqala, Mtume akauliza ule mti, ala madha tashhadin, wewe mti unashuhudia nini? Ule mti ukasema ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Farajaat kama jaat tajurru biuruqiha, ule mti ukarudi kama ulivyokuwa. Pale pahala pamejengwa msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Baadhi ya wanachuoni wanasema kuswali katika ule msikiti tahiyatul masjid nini, yani ukiomba dua ni katika sehemu ambazo dua ni mustajab. Sawa. Sasa hao majini tunakwenda katika kisa kilichotokea wakati wa Umar ibn Khattab. Narejea kitabu kinachoitwa Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, mwandishi ni Izzuddin ibn al-Athir Abul Hasan Ali ibn Muhammad Al-Jazari. Amezaliwa mwaka 555 na amefariki mwaka 630 Katika juzuu ya 3 ukurasa wa 702. Hapa anasemaje? Je, hawa majini waliokuja kusikiliza Mtume Qur'ani wamo masahaba? Sasa sikiliza, anasema hadathana Amr ibn Ali hadathana Sulaim ibn Qutayb asema hadathana Safwan ibn Mu'attal as-Sulami. Safwan ibn Mu'attal anasema kharajna hujajan, tulikwenda kufanya hija. Falamma kunna bil arj, tulipofika katika eneo la Arj, idha nahnu bihayya, ghafla tukamkuta nyoka tatarib. Yule nyoka alikuwa anajipiga piga. Wameondoka masahaba, alikuwa kipindi cha Umar ibn Khattab. Wameondoka masahaba Madina, walipofika eneo la Arj walikuwa kwenda kufanya umra, wakamkuta nyoka. Yule nyoka kama alikuwa amepigwa, anatatarika chini chini. Falam talbath an matat, ghafla yule nyoka akafa. Alipokufa, fa akhraja laha rajulun minna khirqatan, mmoja kati yetu akatoa kitambaa chake, falaffaha fiha, akamfunika yule nyoka. Yani wamefika pahala eneo linaitwa Arj, wakamkuta nyoka kama ana tatarib, yani na maana yule nyoka kama alikuwa ameumia, tatarib, anatapatapa. Akachukua kitambaa mmoja katika masahaba akamzingirisha katika kile kitambaa, yani kama vile sanda yake. Thumma hafara laha fil ard, kisha yule sahaba akamchimbia shimo yule nyoka kama shimo, akamzika. Thumma qadimna Makkata, kisha tukafika Makka. Wamemwacha yule nyoka pale, wameshamzika na wao walijua ni nyoka. Fa inna bil masjid al haram, wakati sisi tupo katika msikiti mtukufu wa Maka, idh waqafat alaina shakhsun au waqafa alaina shakhsun, akasimama mbele yetu mtu. Faqala, akawauliza, ayyukum sahibu Amr bin Jabir, ni nani ndugu yake Amr bin Jabir? Qulna la naarifu ma naarifu, tukamwambia sisi huyu Amr bin Jabir hatumjui. Akaambia ayyukum sahibu aljinan, ni yupi kati yenu ni mtu wa majini? Qalu hadha, akamwambia huyu bwana labda. Qal jazakallahu khairan, yule bwana anamwambia jazakallahu khairan, anamwambia yule bwana anayemfukia yule nyoka, jazakallahu khairan, amma innahu, yule mliyemuona siyo nyoka, innahu kana akhira tis'at mautan alladhina ataw rasulallah yastami'una alquran, yule ni miongoni mwa masahaba 9 waliokwenda kusikiliza Qur'ani kwa Mtume. Katika masahaba 9 waliosikiliza Qur'ani kwa Mtume ni yule pale. Kana baina hayyaini min aljinni, kulikuwa kuna ugomvi, kuna vita kati ya miji miwili ya majini, qitalu muslimina wa mushrikin, kuna majini Waislamu na majini washirikina wamepigana. Katika kupigana, fakutila, ameuawa. Fa in shi'tum awadnakum, kama mnataka tukupe gharama ya sanda yenu, sisi yule ni ndugu yetu, yani alkhurqa. Qulna la, tukamwambia hapana. Hadithi hii au kisa hiki akhrajahu binahwi Abdullah ibn al-Imam Ahmad fi riwayati fi al-Musnad. Pia vile vile kisa hiki unakipata katika kitabu kinachoitwa Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ya Ibn Hajar, juzuu ya 3 ukurasa wa 27, 527 mpaka 528, ambapo ni namba 5790. Chapa niliyonayo ni tabat al-ula ya mwaka 1328. Kwa hiyo katika wale masahaba waliokuja kusikiliza Qur'ani kwa Mtume alikuwa anaitwa Amru ibn Jabir al-Jinni, ndio waliokuja kusikiliza Qur'ani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hao ni masahaba, ni sahaba waliokuja kusikiliza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu sahaba ni nani? Sahaba tunaposema ma maana sahabiyu, nini maana ya sahaba? As-sahabiyu man raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amana bihi wa mata ala imanihi.
Sahaba ni yule amemuona Mtume, man laqiya an-nabiyya, aliyekutana na Mtume na akabuyo ni sahaba. Hapo Abu Jahali sio sahaba kwa sababu alikutana na Mtume, hakumwamini Mtume. Umayya bin Khalaf, mzee Abu Talib pamoja na wengineo, hao sio masahaba. Lakini huyu ni sahaba, walimuona Mtume akawasomea Qur'ani na wakaamini, sawa, wakawa wame. Lakini Najash, mfalme wa Ethiopia, yule sio sahaba. Yule ameishi kipindi cha Mtume na akapata ujumbe wa Mtume na akasilimu. Yule haiti sahaba. Katika somo la mustalahul hadith anaitwa mukhadram, anaitwa mukhadram. Man amana bin nabii sallallahu alayhi wasallam ni yule ambaye amemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam lakini hakukutana naye. Amemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam lakini hakukutana naye. Kama vile nani huyu Uwais ibn Amir, Uwais ibn Amir ambaye Mtume alisema yatikum Uwais ibn Amir min muradi min al-Yaman, atakujieni mtu anaitwa Uwais mtoto wa Amir kutoka katika tumbo la Muradi kutoka Yemen. Atakapokuja fatlubu minhu dua, atakapokuja muombeni aombee dua, fa innahu mujabu da'wa, huyo dua yake inapokelewa. Alama yake kana bihi baras, alikuwa na baranga akawa amepona. Na sababu gani Uwais ibn Amir hakufika Madina? Mama yake mzazi alikuwa na mtoto huyu mmoja. Uwais hakuweza kusafiri kwenda popote kwa sababu ya mama. Mama alipokufa ndio akawa amekuja. Alipofika Maka, alipofika Madina, Umar alikuwa na kawaida, wakija watu kutoka Yemen anawauliza, afikum Uwais ibn Amir, kati yenu kuna mtu Uwais ibn Amir? Anasema hapana. Mpaka alipokuwa anasema yupo, yuko wapi huyu? Mtume Umar alipoambiwa ndio huyu, pale pale kanyosha mikono, dua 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 dua. Akamwambia vipi dua, mtu mkubwa wewe, Mtume ishatuambia dua. Akamwombea dua. Alipomwombea dua akamwambia aina turid, baada ya kutoka hapa unakwenda wapi? Akamwambia nakwenda Kufa, Iraq, nakwenda katika nchi ya Iraq ambayo ni mji wa Kufa. Akaambia nakupa barua, ukifika kwa mkuu wa mkoa wa Kufa, unachotaka nyumba, kula, kulala, huduma zote utazipata kule. Alipoona watu pale wakati yupo Madina, watu wote wanamfuata kwa sababu Umar ndio Amirul Mu'minin. Aliwaambia huyu ni katika watu wema. Alipoona watu wanamfuata, aliporudi Kufa akajificha, akawa hataki kujulikana. Kama ingelikuwa mimi na wewe, si ndio tunafungua kilinge ha?
Kabisa.
Kila wiki, au sio mama?
Kabisa.
Basi alipofika Umar, ikawa kila watu wa kutoka Iraq akiwauliza, jamani, watu wa Iraq wapo? Ndio. Uwais ibn Amir mmemwachaje? Anasema hatumjui. Kumbe alipofika alikuwa mtu wa kawaida sana sana, anaishi maisha ya kawaida sana. Sasa mwisho akamwambia yule ni mtu mwema. Basi wale waliotoka huko umra, wakitoka umra wanaambia dua dua, ambia jamani, nyie ndio mmetoka Maka na Madina, dua gani tena? Nyie ndio watu wema, niombeni. Asema wewe ni mtu mwema wewe. Anaombea dua. Baada ya hapo Kufa kwenyewe akapotea, maana alishaona nyumba inazungukwa, watu wanataka dua. Sasa huyu Uwais ibn Amir ni mukhadrami, au wanasema ni katika matabi, khairu tabi'in Uwais ibn Amir. Sasa huyu Najash yeye alifia Ethiopia, akazikwa Ethiopia, lakini Mtume alimswalia Madina salatu janaza. Alimswalia wapi Mtume? Utakapokwenda Madina, nenda kwenye pale misikiti ipo mingi pale, Masjidu Ghamama. Utakapofika Masjidu Ghamama, chukua hiyo. Katika Masjid Abi Bakar kuna msikiti kidogo kinaitwa Masjid Abi Bakar. Miaka 10 iliyopita huko nyuma kile kijisikiti kilikuwa kimefungwa, lakini hivi sasa alhamdulillah serikali wamefungua, watu wanaingia mle ndani. Ni katika kuhuisha maeneo ya kihistoria. Maanake ukienda pale sasa unakwenda kwenye ile misikiti haijathibiti, unakwenda kufanya mambo ya bid'a tu, haijathibiti, haijathibiti. Watu kama hao usibishane nao, sawa.
Unakuwa huwezi kubishana nao, mwache kama jinsi alivyo. Sasa pale katika ule msikiti wa Abu Bakar palikuwa plain. Alipofishwa Najashi, Jibril alimletea taarifa Mtume, akamwambia bana, ndugu yako amefariki Najashi. Mtume akawaambia masahaba, alyawmu mata akhukum, leo amekufa ndugu yenu, faqumu, simameni, sallu alayhi, msalieni. Kwa hiyo ile sehemu, kwa hiyo maana hawa ni majini ambao walikuja kusikiliza Qur'an. Na jana tulieleza kwa muhtasari, je, majini wapo vipi? Majini wanaoa hawaoi? Wanaoana wao kwa wao, na wana watoto na wanazaana. Je, majini wanakula hawali? Wanakula. Wana majumba hawana? Wana majumba. Na majini wana magari kama sisi, wana biashara kama sisi, wanatembeleana wao kwa wao, wana familia wao kwa wao, na wana makaburi yao wanazikana. Lakini majini wanazikana wapi? Mimi sijui. Kama unataka usubiri waulize wao wenyewe. Eti bana, majini mnazikana wapi? Wakupeleke sasa, kama utarudi ukurudi, shauri yako. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hao ni majini. Na nakumbuka nimewahi kueleza tukio moja hapa, liliwahi kutokea tukio moja hapa Kariakoo. Hapa Kariakoo liliwahi kutokea tukio hapa Kariakoo. Kuna mtu mmoja alikuwa kila siku ya Ijumaa anakuja kununua mzigo kwa mtu mmoja hapa Kariakoo. Anamwambia nikodishie. Kila Ijumaa ananunua mzigo wa milioni 3. Ijumaa mpaka Ijumaa. Basi yule mwenyewe mwenye ile biashara, manake kila ikifika Ijumaa milioni 3 za uhakika, mzigo mkubwa. Manake milioni 3 ukishika rafiki yangu kama maiki namna hiyo, bonge la mzigo hapo. Kwa mfano itokee sasa hivi aje mtu akupe bana njoo, alafu ukabidhiwe milioni 3. Yaani zitakavyokuvuruga unaweza kujikuta unakwenda chooni kule, unaweza ukafika chooni ukapiga takbir, Allahu Akbar, fa mchezo zigo hili sawa. Alafu zilivyokuvuruga unaweza ukasema bana, umeona hii eti huu mkate au mkate au mbao hizi, bonge la dude namna hii. Sasa yule bana kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Jumamosi na Jumapili anafanya biashara, ameuza 200,000, 300,000. Lakini Ijumaa na uhakika, si leo Jumamosi, si leo Alhamisi, ana uhakika kesho anapiga milioni 3. Sasa yule bwana akishamaliza anamwambia nikodishie kikeri, anamkodishia, anampelekea mwenyewe, anakwenda nacho. Sasa yule bwana mwenye biashara huyu ni nani? Huyu ni nani? Siku hiyo ameshampangia kikeri, ameshaamua amfuatilie sasa. Basi alipokuwa ameshaweka mzigo wake kwenye kikeri, yule mwenye mzigo akawa anaelekea pwani, maeneo ya feri. Amekwenda na mzigo wake. Kumbe huyu bwana ambaye ndio huwa ni anamuuzia yule bwana yupo nyuma anamfuatilia, amjue mzigo ule anakwenda wapi na ni nani. Alipofika pale baharini, yule bwana ndani ya maji akaingia chwa ndani ya maji na kikeri chake, akapotea na mzigo wake. Sema ha, kumbe. Akarudi. Ijumaa iliyofuatia yule bwana akarudi, akaja akanunua mzigo, amepanga mzigo, bwana mzigo umetimia, ndio. Haya bwana, amana yetu ya milioni 3. Akamwambia sikiliza, usifuatilie mambo ya watu, hayakuhusu. Sio tabia nzuri kufuatilia mambo ya watu, shughulika na yako na kazi zako hizi. Yule bwana mpaka leo hajarudi. Fatiha.
Riziki imeishia hapo.
Mmeshia hapo. Tukio lingine nimesimuliwa na mwanafunzi wangu mtu mzima. Mtu mzima amenisimulia tukio hilo kwa mtoto wa ami yake pwani, maboti maboti haya. Amekuja mtu akamwambia, nina mzigo wangu mnipelekee nyumbani ng'ambo ya bahari. Akamwambia sawa, shilingi ngapi? Kiasi fulani. Ni mtu mzima huyo, anakwenda kwenye miaka 60 au 70. Amesimulia hicho kisa, ni mwanafunzi wangu katika darasa langu pale nyumbani. Basi akamwambia twendeni, akampakilia mzigo wake. Walipofika katikati ya bahari, akamwambia mimi nimefika nyumbani.
Nyumbani? Mbia ndio. Shusheni mzigo hapa hapa. Mbona katikati ya bahari? Hapa ndio kwetu. Shusheni mzigo wangu. Sasa anasema shusheni mzigo. Wakashusha mzigo. Mwenyewe yuko pale. Sasa akamwambia, mnajua sijawalipa hela yenu. Twendeni, hela ipo nyumbani nikawalipe. Sasa wakawa wanaulizana nani aende? Wale kwenye mashua, nani aende kule chini? Nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Akatokea mtu mmoja akaenda. Wamekwenda mpaka chini ya bahari. Yule bwana ni mtoto wa miaka, anasema amekwenda kukuta majumba ya kifahari, maduka, mafremu, gari kama kawaida, na watu wako busy na mambo yao kama Kariakoo, lakini wote weupe. Sasa wakati yule mwana akamwambia, usiingie, usisogee hapo nyumbani, wanawake wetu wa majini wanapenda wanaume wa kibinadamu, kaa huko. Yule bwana akakaa. Sasa wakati yupo nje anasubiria aletewe hela yake, pale kwenye kioo kuna binti alikuwa ndani wa kijini anachana nywele zake, alisahau kufunga kioo, nywele mwanangu, nywele imekuja mpaka huko inakaribia kufika mgongoni. Jamaa akatazama kama hindi, asema ah, chuma hicho. Kumbe yule binti alimuona akarudisha kioo. Kama kuna mtu mmoja kati yetu hapa msikitini, umu msikitini, msikiti huu wa Makonde, juzi Ramadhani juzi ameona mzigo mmoja mkubwa, chuma, binti mmoja wa kijini mzuri, chuma kimekwenda juu, lakini bana chuma. Jamaa akaangalia, akaangalia, na yule binti naye anamwangalia. Sasa jamaa alipoona anaangaliwa sana, akanapitia chini anaangalia chini juu. Sasa si useme, si umsalimie? Mimi nikamwambia umemsalimia? Sema ah, nilikuwa naogopa ungemsalimia. Mwisho jamaa akaamua kuondoka. Sawa. Sasa baada ya hapo yule bwana akaja akampa hela yake. Wale jamaa wako kule kwenye chombo wanasubiri, akampa hela yake. Baada ya kumpa hela yake akamrudi, akamwambia twende nikurudishe, baadhi ya sisi majini sio wazuri, wengine wakabaji. Akapanda naye mpaka juu, akaingia. Jamani, mtu ndugu yenu huyo hapa hajaloa hata sehemu ya maji, hajaloa hata sehemu moja, mkavu. Hao ni majini, majini hapa. Sasa wenyewe wamo humu ndani wanasikia, sisi hatuwaoni. Mnakumbuka jana tulisoma aya, wao wanatuona, sisi hatuwaoni. Hivi kati yetu kuna mtu kishamuona Ibilisi? Na hakuna. Hivi Ibilisi tangu alipomkorofisha Mwenyezi Mungu kukataa kumsujudia Adam mpaka leo, unadhani ana miaka mingapi? Umri wake sasa, na hajafa Ibilisi. Mzima mzima, na ana watoto. Ile sehemu ya kutawadhia ana watoto Ibilisi wanaitwa Khinzab, watoto wake hao. Hao kazi yao kuvuruga udhu tu. Ndio maana utamkuta mtoto a'udhu billahi minash shaitani rajim, bis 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 bis. Akikukosa kwenye sehemu ya kutawadha anakuja hapa, salli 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 fardhu salat. Amjaona vitu msikitini eh? Salli fardhu salat, Allahu akbar. Anajikuna wakati akiwa nje ya swala hajikuni, lakini ndani ya swala anajikuna, na siku nyingine anajikuna sehemu nyingine huku kwa nyuma, watu wenzake wanaona huku nyuma. Watoto wa Ibilisi wahuni sana, wanaitwa khinzab, wako ile sehemu ya kutawadhia. Kule chooni wapo wanawake na wanaume, khubthi wal khabaith, wale wa kule chooni na wahawa wa dampo na wale wanaishi sehemu ya machinjio ni majini wakorofi wa babe, wakikupiga kabali umekwisha. Lazima upate rukia ya nguvu.
Ni wakorofi sana sana, na wapo majini wanaoruka. Anaweza akaondoka sasa hivi akaenda Kigoma na akarudi hapa akafutari hapa. Na wapo majini ambao ni wanyama, wadudu, nyoka, anakuwa kama punda. Wapo majini wa namna hiyo, tunaishi nao. Lakini wale ambao hawana madhara ni wale majini Waislamu. Na majini hivi sasa nikwambie ni wamejaa Maka, wamekwenda kufanya umra Ramadhani kibao. Na majini ni wengi kuliko sisi wanadamu, na majini wana umri mrefu kuliko sisi wanadamu, na wana watoto wengi kuliko sisi wanadamu. Jini akikupenda atakupa, hajakupenda usimng'ang'anize. Wapo. Kuna moja katika darasa zangu nilizokuwa nafanya darasa mbalimbali, niliwahi kupata ujumbe, bana, darasa zako zimefika mpaka kwa wenyewe huko. Nikamuuliza wapi, anasema zimefika ujinini. Nikamwambia wasalimie, wasalimie pale Masjidul Jini pale. Siku moja nimekwenda na mahujaji kwenda kuwapa historia ya maeneo yale. Basi tulikuwa tumeshafanya umra. Baada ya kufanya umra tunanyoa nywele, sasa kichwa kilikuwa ni kipara. Basi tumekwenda pale nikamkuta mzee mmoja si kama huku watu wanauzauza dawa za sunna, mafuta nini. Basi nikamkuta yule mzee mmoja akamwambia taal taal, salamu alaykum assalam. Akamwambia ehni ra'sak, inamisha kichwa chako. Nikainamisha. Akachukua mafuta akapaka kichwani, basi akamwambia yalla roho, nenda. Hakuniambia chochote, hakuniambia chochote, kichwa hakikuuma wala kizunguzungu wala nini. Basi tukanipaka mafuta kichwani. Mwezi wa 9 mwaka jana tumekwenda tunaswali salatul maghrib. Mtu mmoja ni katika wakazi wa Kariakoo, alikwenda yeye na familia yake. Tunaswali, kuliani kulikuwa kuna watu wa mzima na kushotoni kuna mzima, mtu mzima. Allahu akbar! Raka ya kwanza, ya pili, ya tatu, anatoa assalamu alaikum wa rahmatullah, anamkuta kuna kijana. Salamu alaikum wa rahmatullah, kijana. Wale mababu wamekwenda wapi? Hajui wamekwenda wapi, hajui wamekwenda wapi. Sasa ni majini ambao tunaishi nao, tunaishi nao, na usipokuwa makini wanaweza wakakukorofisha. Lakini wapo majini wema wacha Mungu wenye kufanya khairati. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.